Na mtazamaji wetu wa NYTV, ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuifuatilia chaneli yetu ya NYTV, na hapa niko Dodoma na nimepata nafasi ya kuzungumza na wale ambao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameuliza maswali kutokana na mada zilizokuwa zikitolewa jana. Na aliyoko mbele yangu ni miongoni mwa wale ambao waliuliza maswali mazito, na hapa sasa tutapata majibu ya kipi ambacho hasa sasa kilimsukuma kuweza kuuliza ile maswali na mambo mengine mengi ambayo anayo tutayapata kusikia kutoka kwake. Karibu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amin. Bwana Yesu amin.
Amina. Shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa semina ya jana.
Nashukuru sana pia kwa kuniona.
Amina.
Asante sana.
Tukutambue sasa kwa majina yako, maana sijakutambulisha jina lako ni nani, wanaokufuatilia waweze kukufahamu. Karibu.
Mimi naitwa Reverend Dr. Gideon Sengenge Lukindo, ni mwalimu au instructor wa undergraduate katika chuo chetu cha CBC hapa Dodoma.
Amina.
Ndiyo.
Asante sana. Mdahalo wa jana ulikuwaje?
Ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu ulikuwa ni mdahalo ambao ulikuwa umekwenda kwenye maeneo ambayo ni shida. Ipo shida kwa waamini na kwa watu mbalimbali ambao wanampenda Mungu. Kwa hiyo ulikuwa ni mjadala wa maana sana. Hapana, huwa kawaida sikukuu hizi za maadhimisho zinachimbua mambo mengine ambayo hayapo, na mimi naona kwamba kwa CBC japokuwa sikukaa kwa muda mrefu, lakini hawa watu wamekuwa na maono makubwa sasa hivi ya kuweza kutambua mambo mazuri ya kuzungumzia wakati wa sherehe kama hizi.
Amina. Turudi kwenye maswali. Jana umeuliza maswali mengi sana. Miongoni mwa maswali ambayo uliuliza ilikuwa ni swala la wanawake kusimikwa, na majibu yalitolewa. Sasa sijajua majibu yaliyotolewa umelizika nayo au bado una dukuduku? Karibu.
Majibu ambayo yametolewa niliridhika nayo. In fact mimi maswali mawili ya mwanzo, wale watu wa mada wawili wa mwanzo ndio niliuliza maswali, lakini kama ukikumbuka kwa habari za mambo ya wanawake kusimikwa sikusema kitu. Lakini nilikubaliana na yule mtoa mada Profesa Nyanda, ni mwalimu wangu, ni mtu ambaye ana kina katika ufahamu wa neno la Mungu na alizungumza vitu ambavyo ni wazi, kwa sababu hata sasa majira yamebadilika. Hata kisiasa tunaona wanawake wanapewa nyadhifa za kuweza kuongoza na wanafikiria kwamba wanaweza kuzungumza vitu vya maana vya muhimu katika maisha ya watu. Sasa yale pamoja kwamba alikuwa ni maneno ya kithiolojia au ni mambo ya kithiolojia, alijibu maswala yote ambayo yalikuwa na dukuduku za waamini kuhusu kwa nini wanawake wasisimikwe. Wanawake wanapaswa wasimikwe.
Na upande wa muda, kutokana na maswali yalivyokuwa mazito, uliona je, muda ulitosha kwa wale ambao walikuwa na dukuduku za kuuliza maswali?
Watu walikuwa na hamu ya kusikiliza zaidi na kuuliza zaidi. Kwa hiyo wameamua baadaye, tulikaa kikao, wakaamua kwa midahalo kama hiyo iweze kuendelea kufanyika. Mimi kwa kifupi ninayo mambo mengi sana, hata sasa hivi nikiamua kwamba niyaseme hayawezi kuisha. Lakini nia na sababu za mimi kuja hapa si tu kule kuitwa kumtumikia Mungu, lakini ninayo kiu kubwa sana ya kuweza kusawazisha gap nyingi ambazo katika maisha ya watu wa Tanzania. Ninayo mambo ambayo yako ndani ya moyo wangu kurekebisha hali ya maadili kupungua. Kwa hiyo na mawazo ambayo nayaona ambayo yanatokea, watoto wetu wanakwenda mashuleni, wanatoka usiku, hawawezi kuonana na wazazi. Wakifika shuleni wanaambiwa mambo, wanafundishwa masomo tunaita secular kama biolojia na masomo mengine ambayo hayawapeleki kwenye kina hasa cha mambo ya maadili. Mimi ningependa kuweko na darasa toka darasa la kwanza la kufundishwa maadili. Wizi ni mbaya kiasi gani katika ngazi ya nyumbani, ngazi ya shule ya primary, ngazi ya shule ya sekondari, ngazi ya kiwilaya, ngazi ya kiuongozi wa kimkoa, ngazi ya kitaifa na ngazi ya kimataifa. Ulevi una ubaya kiasi gani, umeleta maafa kiasi gani katika maisha ya watu. Kwa hiyo na hamu sana ya kuweza kuzungumzia na kutafiti mambo kama hayo yaweze kuja kwa Watanzania waweze kupata kitu katika maisha yao. Nilikijikita sana sasa hivi hapo nyuma kwenye masuala ya hisabati, kwa sababu niliona jinsi ufaulu wa hisabati ulivyokuwa umeshuka kwa kiwango kikubwa, na nilikuwa na muarobaini tangu muda mrefu katika somo la hisabati, hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi. Formula ambazo na kanuni ambazo ninazo, wanafunzi wakizijua hawawezi kupata shida ya ku cram table, ile table 2 mara ngapi, 9 mara ngapi. Kanuni nilizonazo zinatoa matatizo yote ambayo walikuwa nayo tangu za awali. Ndio.
Angalau wadodosa hayo machache.
Huwezi elimu kama hiyo kuitoa mara moja. Kwa mfano, hata nikikwambia uweke namba 9, uziandike 9 9 9 zitoke hapa Dodoma mpaka Dar es Salaam, weka alama ya kuzidisha square, mimi nakuandikia. Kama kuna karatasi naandika jibu hapo. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvitoa kwa siku moja. Nimetoka chini kwenye moja ongeza moja mpaka kufikia level hizo, ni kitu ambacho kinataka muda, upewe muda uweze kufundisha. Maadhimisho yamenifurahisha sana, na hasa ile brass band ambayo sio kawaida ya sisi dhehebu letu la TAG kuwa na watu wa matarumbeta. Sasa hivi tunavyoona ni kwamba mambo yaliyokuwa yameachwa na Wapentekoste kama mambo ya kuimba kwa note kama ulivyoona, kama ulichukua, na mambo ya kuipiga matarumbeta ambayo mara nyingi tunaazima kwa wenzetu wa Luteri na wengine ambao wamejifunza tarumbeta, sasa yanaingia TAG. Na yale ni mambo ambayo yameandikwa kwenye maandiko ambayo kimsingi mimi ningependa kila kanisa la mahali pamoja kwa TAG wapige matarumbeta, waimbe kwa note. Ni mziki ambao umetulia, ambao unaweza kuingia katika mioyo ya watu na watu wakafurahi na kumcha Mungu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za semina?
Ni nzuri sana, tunamshukuru Mungu.
Amina.
Naam kabisa.
Tukutambue kwanza kwa majina yako.
Naam, majina yangu mimi naitwa Emmanuel Dominic, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ninachunga jimbo la Simiyu Kusini katika wilaya ya Maswa. Kwenye jimbo la Simiyu Kusini pia kwa neema ya Mungu kwa sasa mimi ndio askofu wa jimbo. Naam kabisa.
Hapa chuoni ni mwanafunzi?
Hapa chuoni mimi ni mwanafunzi, niko mwaka wa kwanza nasomea masomo ya shahada. Kwa neema ya Mungu nafikiri mwakani nitamaliza.
Hongera sana.
Asante sana na kushukuru sana.
Amina.
Naam.
Nikirudi kwenye kumbukumbu zangu jana, ilikuwepo mada nzuri sana kutoka kwa maprofesa wetu ambao walikuwa wakifundisha, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanauliza maswali, wewe ulikuwa miongoni mwao. Sijajua miongoni mwa maswali ambayo umeuliza, sijui ulipata majibu sahihi au ulikuwa bado una dukuduku
Kwanza nianze kwa kushukuru kwamba kongamano la kitheolojia la jana lilikuwa ni zuri na kwangu mimi lilikuwa ni la kwanza kuona maprofesa wanaleta dissertation zao pale, wanaleta kwa watu na kujaribu kuwaelekeza wanafunzi ambao ndio sisi na kutaka maswali au maono au chochote kinachofanyika. Kwa hiyo ni tafiti nzuri ziliwasilishwa. Katika hayo yaliyofanyika jana, mimi niliona changamoto ilikuwa ni muda. Ilikuwa ni muda kwa sababu bado hata kama uliona jana walikuwa watu wana haja ya kuuliza maswali, lakini muda ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo katika hawa ambao walitaka kuuliza maswali, mimi pia nilitamani niendelee kuuliza maswali kwa sababu natamani kujifunza, na kwa sababu hawa ni watu waliofanya research na zile research zinatusaidia na sisi sasa kuona kumbe tunaweza tukafanya nini. Sasa kwenye swala la kuridhika, kama nitasema sikuridhika ni kwa sababu ya muda, lakini yale majibu ambayo walitupa viongozi wetu wa madaktari ilikuwa ni majibu mazuri, lakini yaliibua hoja za kitafiti. Kwa sababu katika utangulizi wao walisema hapa tunakaa kama wasomi. Sasa kwenye dhana hiyo hiyo ya usomi, majibu yanaleta maswali tena mengine ya kujaribu kutafuta kujua zaidi kwamba hiki kitu ni kitu gani. Kwa mfano, moja kati ya maswala ambayo yaliulizwa sana yanahusiana na mwakilishaji wa mada watatu kwenye swala lile la kusimika wanawake. Kimsingi hakuna anayekataa wanawake wasisimikwe. Hakuna anayekataa. Hakuna anayekataa. Isipokuwa jambo hili lina maswali ambayo hayajajibiwa. Jambo hili lina maswali ambayo hayajajibiwa. Wengi, na jana nilisema kwamba wengi kati ya hawa watu walioko kundani ni watu wameingia kwenye imani, wengi miaka ya 90 kuelekea 2000. Wamekuta huu mjadala upo. Hawakuwa kwenye imani, wamekuja kwenye imani, wamekuta huu mjadala upo wa kusimika wanawake. Sasa huyu aliyekuja juzi hawezi akafika akasema wasimikwe au wasisimikwe ikiwa hoja ile ameikuta mbichi vile vile.
au
Sasa hoja ilikuwa ni nyepesi tu kwamba sisi ambao tumekuja hivi karibuni tumekuta ninyi wazee mpo, tuambieni ilishindikana nini miaka ya nyuma, tuwaeleweshe watu. Hakuna anayekataa swala lile la kwamba ni mila. Ni sawa kabisa, ni mila kabisa, Sasa tunatokaje kwenye mila? Tupeane elimu. Sasa kwenye elimu ndio kwenye hayo maswali. Sasa kwa mfano, tulikuwepo humu ndani kwenye ajenda hiyo hiyo, kwenye moja kati ya mikutano yetu mikuu. Baraza la Waangalizi lisema hapana, lakini halmashauri kuu ilisema ndio. Sasa kwamba sio kwamba wanaume ndio hawataki wanawake wasimikwe. Hapana. Nafikiri ni mila ndio haitaki wanawake wasimikwe, sio wanaume. Kwa sababu unaona hata jana moja kati ya mtu aliyeuliza swali alikuwa ni mwanamke na alikuwa anashangaa kwa nini wanawake wanataka kusimikwa. Ni mwanamke, kwa sio wanaume, ni mila. Kwa hiyo nafikiri katika zile tafiti, kwa sababu muda ulikuwa hautoshi, nafikiri madaktari kama wangekuwa na muda wa kutosha wangetupa tu majibu ya kutosha kwamba sasa kwenye hii mila tunafanya nini, kwa sababu hii mila sio ya kabila moja. Hii mila kwa maelezo yale yaliyotolewa ni mila ya Kiafrika. Kama ni mila ya Kiafrika ni kitu kipana sana. Sasa ingekuwa ni mila za watu wa Kigoma tungesema tukae na watu wa Kigoma tuwaeleweshe. Ingekuwa ni mila ya watu wa Dodoma tungesema tukae na watu wa Dodoma tuwaeleweshe. Sasa ni mila ya Afrika. Unapozungumza Afrika, Tanzania tuna makabila zaidi ya 150 kama sijakosea. Hii ni mila gani inayowaunganisha Watanzania wote wawe na msimamo mmoja? It will take time. Hakuna anayekataa. Hawa wanawake, mimi kwenye jimbo langu ninaloliongoza, nadhani ndio jimbo pekee ambalo kwenye jimbo kuna mwangalizi mwanamke yuko na anafanya kazi vizuri sana, na nina makamu mwangalizi mwanamke kwenye jimbo langu. Mimi nafanya kazi na wanawake vizuri na nafahamu uwezo wao na wanafanya kazi kuliko hata waangalizi wanaume. Sina shaka na uwezo wao. Lakini nini kimetokea sisi tukapata mwangalizi mwanamke? Sasa tungepewa muda jana, sisi tungeeleza. Wakati mwingine tunapouliza maswali ni kwa sababu ya kujaribu kujenga picha ya pamoja ya watu wote. Ningeeleza kilichofanyika, kwa sababu kiongozi sio event, sio tukio. Kiongozi anapatikana sio kwa kushtukiza, ni process. Nini kimefanyika tumempata mwangalizi mwanamke? Nini kimefanyika tumempata makamu mwangalizi mwanamke? Hakuna tatizo. Sasa tunapoona wenzetu wengine hawana waangalizi wanawake na hawahitaji, ni swala la kuelimishana, kujua shida iko wapi. Kama ni mila tujue namna ya kusaidizana, kwa sababu ni tatizo kubwa, tatizo kubwa sana. Na hasa sasa inapotokea mwanamke na yeye anasema hivi, kwa nini wanawake mnataka kusimikwa? Shida ni nini? Yaani ni kama anawashangaa wanawake wenzie. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tungekuwa na muda tungevitafuna na kuvi digest pamoja kwenye kongamano la jana.
Nikushukuru sana, lakini pengine wanaweza kupata bahati kupitia chaneli yetu ya NYTV kupata dodoso ilikuwaje wakapatikana huyo mwangalizi pamoja na makamu wake.
Kwanza sisi hatuamini kuhusu kwamba kwa asili mwanamke hana uwezo. Mimi siamini hivyo vitu. Mimi naamini kama ambavyo Mungu anaweza akamtumia mwanaume, anaweza kumtumia mwanamke pia. Na ninaona anafanya hivyo. Lakini ukiachilia mbali swala la viongozi wa section, kwenye kanisa letu sisi ziko idara nyingi ambazo wanawake wamo humo ndani wanafanya kazi. Na wanafanya kazi nzuri tu. Ukiangalia idara ya WWK, kwenye ile kamati yao hakuna mwanaume, na idara inakwenda na ina mambo makubwa mengi tu ambayo yanafanyika ndani ya idara. Wanawake wanafanya kazi nzuri sana. Hapa chuoni tuna wanawake ambao pia ndio walimu wetu pia. Wanatufundisha na wanaonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la kwanza hawa wanawake wachache waliopo kwenye hizo positions wa maintain hicho kiwango, iwe ndio nguvu yetu. Kama hivi ninavyozungumza, natolea mfano, narejea kwa hao wanawake ili jamii kuitazamisha jamii kwamba tunaweza tukawapa nafasi wanawake na wakafanya kazi vizuri tu. Sasa cha kwanza ni hicho kwamba tunatamani hawa walioko wachache walioko kwenye nafasi waonyeshe mfano ambao wengine watawarejea wao kuwaelekeza wanaume kwamba mbona wanawake hawa wanafanya kazi nzuri na wanaweza. Lakini kingine, wanapewa nafasi. Kabla sisi huyo mama hajawa mwangalizi, amekuwepo kwenye idara ya uinjilisti, amekuwepo kwenye idara ya kina mama katika ngazi zile za chini, kuanzia ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Lakini ni mtu ambaye anafungua makanisa, amefanya kazi ya kufungua makanisa sana na anachunga kanisa mpaka sasa. Sasa ukija kuangalia kwenye katiba, katiba pia inamruhusu mhubiri Mhubiri. Na katiba haijataja jinsia kwamba mwanamke asiwe mwangalizi. Imetaja zile sifa za msimikwa, mhubiri na mtendakazi. Hasa kwenye section yangu, kwenye section ambako yule mama yuko ni mhubiri, amemaliza masomo yake mazuri ya chuo cha Biblia cha Bweni. Kama ni mhubiri ana qualify kwenye position. Mhubiri anaweza asikae kwenye nafasi za jimbo na taifa kwa mujibu wa katiba yetu nzuri ya TAG. Lakini mhubiri anaweza kuwa mwangalizi wa sehemu katika maeneo ambayo tumekosa wasimikwa. Mtendakazi pia katiba inamruhusu kama hakuna wahubiri na wasimikwa kwa muda, mtendakazi anaweza kuwa mwangalizi wa section. Kwa hiyo huyo mtendakazi haijulikani ni me au ni ke. Kwa hiyo kwenye katiba yetu sisi hatujazungumza moja kwa moja kwamba mwangalizi awe mwanaume au askofu awe mwanaume, hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni swala la kumpa mtu nafasi. Amefanya kazi kule kwenye zile ngazi za chini, tunaona ameonyesha uwezo. Hata yule ambaye ni makamu mwangalizi anafanya kazi nzuri, amepanda makanisa na anachunga, unaona kabisa kwamba huyu ndani mwake kuna uwezo mkubwa. Kwani tusimpe nafasi? Tunawaelimisha wachungaji pale around. Mimi kwenye jimbo langu nimekaa na wachungaji wangu, tunawaelimisha na tunafanya kazi vizuri. Yeah.
Nikushukuru sana, lakini tunapokwenda kumalizia, nini sasa mwito wako kwa jinsi ambavyo umesema kwamba muda ulikuwa ni mchache, wengi walikuwa na maswali, pengine hata au mdahalo ulikuwa ni mzuri. Nini mwito wako?
Naam, mimi hasa na mambo matatu. Eneo la kwanza, natoa wito kwa viongozi wetu wa chuo kama walivyofanya hii kongamano la kithiolojia kwa mara ya kwanza, wafanye tena. Wafanye tena. Hili ni jambo la muhimu sana, limechokoza uelewa wa watu. Tangu jana mpaka leo hapa mazungumzo yaliyoko hapa chuoni ni kuhusu kongamano lilofanyika jana. Kwa mimi nimeona ni kitu kizuri, lakini pia niliona tangu tumeanza ile saa 8 kongamano letu mpaka saa 1 watoto walikuwa wametulia kwenye viti. Hii ikaonyesha kwamba hicho kitu watu wamekipenda na wamekipenda sana. Kwa hiyo walirudie tena. Wanaweza wakaja na mada hizo au zingine, au wakaja na machambuzi, maana zile dissertation zao ni kubwa, lakini wamegusa kidogo. Wanaweza wakaja na maelezo mengine ya kuongezea na kuendelea kutufungua zaidi. Huo wito wangu ni wa kwanza. Wito wangu wa pili ni kwamba jana, kwa sababu jambo hili linahusu watu, kuna swala kama la hisia kidogo lilijitokeza. Unaona, anaongea mtu ni kama yani alitamani hilo jambo lifanyike, yani hivyo. Sasa mimi nikafikiri kwamba jambo hili ni zuri. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna anayekataa mwanamke asisimikwe. Hakuna. Hayupo, ila mila. Sio mtu, ni mila. Na ndio maana kwenye kile kikao cha kwanza maaskofu alipitisha kwenye baraza la waangalizi, kwa sababu hapakuwa na elimu, likakwamia hapo huko nyuma kidogo tulikotoka. Kwa hiyo mimi nadhani ni mila. Sasa kwa sababu hiyo tuombe watu wawe na subira, wawe wavumilivu. Hili jambo litakuwa tu, kwa sababu si dhambi na si baya. Tumeliangalia kwenye mtazamo wa kithiolojia, madaktari wametuweka vizuri sana jana. Kumbe kumsimika mwanamke sio uovu, sio uasi. Kwa hilo jambo litakuwa tu, kwamba kama katika nchi zote za Afrika, Tanzania na nchi nyingine nafikiri ya Afrika Magharibi, nadhani Ivory Coast, kitu kama hicho kama nakumbuka vizuri, ndiko ambako wanawake hawasimikwi. Sasa sisi hatuwezi kubaki kisiwani siku zote, kwa sababu jambo hili sio uovu. Wanawake watasimikwa, lakini inaweza ikahitaji muda, inaweza ikahitaji muda na wala sio muda mrefu, hili jambo litaisha. Wito wangu wa tatu ni kwamba audience ya jana watoa maamuzi kuhusu jambo hilo, kama walikuwa wengi labda 10. Sasa Baba Askofu Mkuu ikimpendeza hiyo dissertation ya Dr. Nyanda kama inaweza ikafupishwa kwa namna yoyote ile, ikarudi majimboni kwenye hizi conference za majimbo zinazofanyika mara kwa mara. Kwa mfano mwezi huu tutakuwa na maadhimisho ya miaka 85 majimboni. Majimbo yanakuwa na kalenda zao za ma conference zao tofauti tofauti. Iende huko ikiwa imewekwa katika summary, ilenge kujibu hilo swali la mila, hizo kacha hizo ni tamaduni, ili tuwajengee uwezo waangalizi ambao Ndio waamuzi wa ndio au hapana kwenye vikao vyao vikubwa, wakaeleweshwe huko. Wakieleweshwa huko, watauliza maswali huko, wataelekezwa huko, na wanaoweza kufanya hivyo. Kanisa hili lina watu wengi wazuri, wengi sana, waelewa, wasomi, yani wenye wengi sana. Tunaweza tukasema sasa hivi tuna conference ya jimbo mwezi huu tarehe fulani, Simiyu Kusini, anawekwa mtu mmoja, anakuja Simiyu Kusini. Kama ni mimi mwenyewe baba askofu, nakuja Simiyu Kusini, nakuwepo Simiyu Kusini, nafanya presentation yangu. Nikipata mimi masaa mawili, matatu, manne, kuna kitu kitaingia kwa mtu ambaye kesho na kesho kutwa kwenye vikao sasa vya kitaifa tukisema jamani, mnasemaje kuhusu jambo hili, kwa sababu lazima litarudi kwao. Wale wa Simiyu Kusini wameelekezwa, wa Simiyu Kaskazini wameelekezwa na majimbo mengine yote 71. Ni rahisi kusema ndio, lakini tumewekeza nguvu hapa, na wengine jana ndio wanashtuka kwamba hivi wanawake wasimikwi, na kuna wanawake wengine hawajui. Na kwa tatizo lile lile la mila, mwanamke mwingine anapinga. Anapinga tu kwamba kwani nyinyi wanawake mnataka kusimikwa, shida ni nini? Si mna Roho Mtakatifu? Na mwanamke ukiangalia sio kwamba ana nia mbaya, hana nia mbaya. Ni swala tu la kupeana elimu. Kwamba kuna kwa mujibu wa swali langu mojawapo nilouliza jana, maana niliuliza jana kwamba katika presentation alisema kuna kuitwa na Mungu na kuna kupakwa mafuta na Mungu na kuna kusimikwa, kuwa ordained kwa maana ya ordination. Nikasema sasa mtu akishaitwa na Mungu na amepakwa mafuta na Mungu, kuna shida gani ikiwa hata kuwa ordained? Dokta akajibu akasema kuna mahali atapungua kwenye utekelezaji. Sasa mimi sitaki apungue. Ndio maana ni lazima sasa tuelimishane ili huyu mwanamke ambaye ni sawa na mwanaume watumike. Lakini kutahitajika swala la kupeleka uelewa kwenye ngazi ya chini kabisa, mahali ambako wafanya maamuzi wanapatikana kabisa.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Asante.